Yetu ya kupiga siasa. Leo ilikuwa siku ya kuja, vile mhubiri amesema, kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, kumshukuru ndugu yetu Mheshimiwa Ole Kenta na kumpongeza na kumhakikishia kwamba tutafanya kazi pamoja. Viongozi wa Jubilee ambao mmekuja hapa kutoka tabaka zote, wenyeviti wa Jubilee, viongozi wa Jubilee mashinani kutoka jamhuri yote ya Kenya, ninawashukuru kwa ushirikiano wenu, na pia mimi najiunga na yale wenzangu wamesema kule mbeleni kwamba tutashirikiana na katibu mkuu wetu mpya kuboresha chama na kuenda mbele na chama. Niseme jambo moja tu, na Narok tutakuja kuwa na nafasi ya kuongea hapa. Wakati umefika saa hii, wakati mimi nafikiria kwa nini ninatafuta uongozi wa nchi hii, Narok is one of those reasons. Hii kaunti imeporwa na wakubwa wa serikali, wanachukua mashamba, licenses zingine zinatolewa pande ile za mining. Sidhani kama wananchi wa Narok hapa, hata viongozi wa county assembly wanaelewa ni kitu gani kinaendelea huko. Tuko tayari sisi kama viongozi wa Jubilee kuunda serikali ambayo inaangazia masilahi ya wananchi, that is responsible, na kwa sababu tumekuwa hapo mbeleni, sisi kati ya vyama vyote ambao vinaongea mambo ya uongozi, sisi tu ndio tumeongoza nchi hii. Jubilee is the only party that has been in government. Kwa hivyo we know what we are talking about. Kupitia kwa rais wetu, sisi ndio tulileta mpango wa Linda Mama. Free primary and free day secondary education ililetwa na Jubilee. Infrastructure development ile ilikuwa inafanywa na Jubilee na mambo mengi. Hayo ndiyo sisi tunaomba nafasi, majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tupate nafasi kuyarudia na tuendelee mbele kuongoza nchi yetu. Ninawashukuru nyinyi wote na nawaomba viongozi wale mmekuja, mnagombea uchaguzi kutoka mashinani kule kwingine kote, wajumbe wa bunge, tafadhali. Sasa turudi mashinani, tupige kampeni kamili mashinani, kuongea na wananchi wetu wa Kenya, kwa sababu this is a game of numbers. Tutafute kura pale chini kwa wananchi wote, ili 2027 isiwe ni mambo tunatema tu story, lakini iwe ni mambo ambayo sisi tunajua tutatekeleza yale tunasema tutatekeleza. Tunatembea nchi hii na tunatembea na wale wengine, na ni kweli niseme mimi hata hapo mwenyewe tumeungana na tuko pamoja na wale wenzangu katika upinzani. Tutaomba Mungu atusaidie na nyinyi mtuombee, tushikane kabisa, tuwe pamoja katika safari hii, tupate nafasi ya kuunga serikali ambayo itajali masilahi ya wananchi na serikali ambayo itarejesha usalama kamili katika nchi yetu hii ya Kenya. Nimalizie kwa kusema hivi, ni kweli na mambo mengi haya Mheshimiwa Natembeya alisema wakati tulikuwa tunafanya kazi hapa Narok. Tulisukuma sana, wengine walikuwa wanatusukuma ndio wale wako kwa serikali sasa, kumbe walikuwa wanatusukuma kwa sababu walikuwa wanataka nafasi ya kuja kupora pande hii. Mimi nawahakikishia tukipata nafasi hii, wananchi wa Narok, tutabadilisha maneno haya. We will cancel some of these silly things that are being done in this county for the benefit of our people. Na hii kazi inataka watu ambao wako na ujasiri. And we have the requisite courage to face the challenges that we have to face to deal with this situation. Tutapata nafasi tena, Mungu akitujalia, tupate kuongea na kupanga kazi yetu hapa Narok na Kajiado na kwingine kote, tushirikiane tupate serikali mpya kukifika 2027. Kwa haya machache,